Hakuna hospitali? Kwa nini hakuna barabara? Hiyo ndio nataka muende mnijibu. Mseme Riggy G anadanganyana. Riggy G anasema Wajir hakuna shule. Tajeni zile shule mmejenga. Shule naitwa Gabatura High School. Ilikuwa shule ya kifahari. Shule National School ilijulikana. Imekufa. Kwa nini? Iko mjumbe hapo, ako na CDF. Iko governor hapo. Why is that school dead? What happened to Garissa High School, Northeastern Girls? What happened to Isiolo Girls? What happened? What happened to Wajir High? These were good schools. Kwa nini hatuweki pesa kwa hizo shule? Tuweke maji ya kutosha, tuweke stima, tuweke mabawa, tuweke laboratory, tuweke library, hata hiyo watoto tuwawekee swimming pool kwa sababu ya ile hali ya joto, wafurahie kama watoto wengine. Why can't we do that? Sasa kazi yenu Riggy G ni mkabila. Sasa nikuulize ndugu yangu, hii wabunge waliita press conference juzi kunijibu mimi, nilishangaa sana. Ni mimi wanajibu wakiniita mkabila. Hawakuongea mambo ya njaa na kiangazi ambayo iko katika mashariki, katika kaskazini. As we speak, season 3 they are failed. Pale iko tabu. 2.1 million Kenyans can die. Hawana chakula, hawana maji. Hii wabunge hawaongei, magavana hawaongei, wanaongea tu mambo ya Riggy G ati ni mkabila. Sasa
Hapo ndio tulikuwa nataka kuuliza watu wa Northern Kenya wameniambia nikuulize, Mheshimiwa Naibu wa Rais. MPs kutoka Northern Kenya wamekutana wakasema wanataka rais aseme hali ya Northern Kenya saa hii vile iko kiangazi ni national disaster. Mpaka saa hii rais hajasema ni national disaster, amekataa.
unajua
Kwa nini unafikiri hawezi sikiza hii wajumbe wa Northern Kenya? Vile wameomba.
au rais hana haja na watu ya Northern Kenya. Rais anatafuta kura. Hiyo maneno hapana iko kwa kichwa yake. Rais William Ruto saa hii kichwa yake imeharibika, anatafuta tu kura kwa sababu anaona ataenda nyumbani. Kazi yake ni kuzunguka, kupeana uongo na kuhonga watu. Na niseme mimi nilipokuwa deputy president, hiyo mambo ya msaada ya dharura kukiwa na shida ilikuwa chini ya ofisi ya deputy president. Na wale wanakumbuka mwaka ya 2023 kulipokuwa na kiangazi, niliita mkutano haraka kama deputy president, nikaita magavana, nikaita MP, nikaita NGOs, nikaita development partners hao wazungu na kila mtu. Nikaambia rais, hii situation declare national disaster, ndio usaidizi ukuje. Mimi mwenyewe nilikuja Garissa, nilikuwa Tana River, nilikuwa Mandera. Hakuna siku nikiwa deputy president kulikuwa na njaa na kiangazi one month sijaita mkutano. Tangu hii kiangazi ilianza, huyu mtu ya Ruto anaitwa Soprano, hakuna mkutano ameita. Na hao wabunge wenu na magavana hawaongei. Saa hii wameona nimeanza kuongea ndio wanakimbia kimbia. Na unajua jambo la.